Mbili tatu, wewe na Diva lazima muwe mtandaoni. Majuzi fulani hivi hapa Diva the Bawse aliposti kwamba hata akifa watu wamkumbuke, na inasemekana watu wamesema kwamba alikunywa sumu na kupoteza ujauzito. Sasa sijui ni kweli, utujibu au na tetesi zilizopo na Diva sasa hivi hampo kwenye ndoa tena.
Oh. Maisha. Kwanza hakunywa sumu. Hilo la kwanza. Ila alikuwa hospitali kwa sababu mimba iliharibika. Alipata miscarriage. Na miscarriage hii ilikuja kwa sababu ya fuko lake la uzazi haliko strong, yani wanasema ni jepesi kuhimili mimba. Kwa hiyo kuna kazi aliambiwa asifanye, alikatazwa asifanye kazi ngumu na nini, ikiwemo kazi ngumu, umeelewa? Ya, kwa hiyo kazi zikawa zinafanyika, akawa anafanya kazi na nini, akiamka asubuhi anafanya kazi za hapa na pale, sababu yeye mwenyewe ashazoea, hata ukimkataza kidogo inakuwa ni changamoto. Siku hiyo around saa 1 hivi ameenda chooni akaona damu zinatoka dot. So tukamchukua pale akapelekwa hospitali. Mimi nikashindwa kuingia hospitali kwa sababu sikutaka kusikia ile moment, yes, sikutaka kuona ile moment kwamba mimba imeharibika. Kwa hiyo nikawa niko nje tu. Watu
Lakini hapo hapo inasemekana kwamba wao kuwepo hospitali, alikuwepo na rafiki yake na akashindwa kulipa bill.
nilikuwa kwenye gari, nilikuwa kwenye gari nje. Nilikuwa kwenye gari nje. Sikutaka kuona, sikutaka kusikia kwamba mimba imeharibika. Yaani sikutaka kuona ile moment. Sikutaka kabisa kuiona. Kwa hiyo nikawa nipo kwenye gari. Nilipoambiwa kwamba mimba imeharibika, nikawasha gari nikaondoka ile sehemu hospitali.
Sio kwamba mkuwa na mahusiano mazuri.
Nilikwenda hospitali. Akaingia kwenye chumba cha kuwaona madaktari. Taarifa kutoka kwamba ameharibu mimba, mimi niliondoka pale. Kwa sababu sikutaka kuendelea kumuona wala kusikia. It's a very painful news. Kwa hiyo nikaondoka. Kwenye kuondoka nasikia story na zimeunganishwa unganishwa.
Kwamba alikuwa ana pesa kulipa bili, wewe naye.
Hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hapana, haikuwa hivyo. Binadamu ndio hizo nazokuambia changamoto. Watu wanatengeneza stories. Yeah, lakini haikuwa hivyo.
Pale unaposikia labda Diva anadaiwa huku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.